Idara ya uhamiaji mkoani Mbeya imefanya operesheni maalum ya kuwasaka na kuwakamata wahamiaji haramu, wageni wanaofanya kazi bila kuwa na vibali na wageni wanaofanya kazi tofauti na matakwa ya vibali vyao. Hadi hivi sasa jumla ya watu 44 kutoka mataifa mbalimbali wamekamatwa kwa makosa mbalimbali ya kiuhamiaji. Pamoja na hayo, jeshi la polisi mkoani Mbeya linawashikilia watuhumiwa 15 wakituhumiwa kwa kosa la kuingia nchini kinyume cha sheria. Wahamiaji hao haramu raia wa Ethiopia mnamo tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2019 huko maeneo ya Mlima Igawilo kwenye road block barabara kuu ya Mbeya Tukuyu kata Igawilo na tarafa ya Iyunga jiji la Mbeya, alikamatwa Alemeiku Makane mwenye umri wa miaka 15 Mwethiopia na wenzake 15 wakiwa wameingia nchini kinyume cha sheria. Kwa habari zaidi ungana nasi kupitia hapa hapa HAROUB TV Online.
Tumefanya msako katika siku hizi chache na tumewakamata, na punde tutawachukulia hatua. Wengine tutawapeleka mahakamani, wengine tutawafukuza nchini, wengine tutawalipiza tozo ili kuhalalisha ukaaji wao au shughuli zao wanazofanya, lakini wengine tutawapa amri ya kuondoka nchini. Hadi hivi sasa tumewakamata jumla ya watu 44. Katika hao watu 44, wa Malawi 18, wa Kongo 7, wa Rwanda 2, wa Zambia 5, Msumbiji 1, wa China 3, na tumewakamata pia Watanzania 8. Labda mtajiuliza kwa nini tunawakamata Watanzania? Tumewakamata Watanzania wengine wanajihusisha na kuwahifadhi hawa wahamiaji wasiokuwa na vibali, lakini wengine wanawasaidia kuwasafirisha hawa wahamiaji wasiokuwa na vibali, lakini wengine wako kwenye mashaka kwamba wanasema ni Watanzania, lakini sisi tunadhani sio Watanzania. Kwa hiyo tunaendelea na uchunguzi katika kuwatambua ili tuwajue kweli hawa ni Watanzania. Lakini niseme tu kwamba jambo hili la kudhibiti wahamiaji haramu pamoja ni kwamba linatuhusu vyombo vya usalama, lakini pia wananchi pia wana sehemu kubwa katika kulishughulikia hili jambo. Kivipi? Kwa sababu wananchi wao ndo wanakaa na wahamiaji kule katika vitongoji, wao ndo wanakutana nao katika nyumba za ibada, wao ndo wanafanya nao biashara, wao pia wanawaajiri. Lakini pia yule mgeni ambaye ametoka katika nchi nyingine anawezaje kujua njia za kupita mpaka aende huko aendako? Wao wanawatafutia nyumba za kuishi, wao vile vile wanawasaidia katika namna mbalimbali. Kwa hiyo hawa ambao tumewakamata Watanzania, baadhi yao wamejihusisha katika hayo mambo, lakini pia niseme kwamba kwa Watanzania waliokuwepo huko majumbani, tutoe ushirikiano katika kukamilisha hili jambo. Uhamiaji pekee kama chombo cha usalama hakiwezi kujua kila kitu katika zile sehemu ambazo hawa jamaa wanajificha. Tuache ukarimu wa kupitiliza. Tunatakiwa kweli tuwe wakarimu, lakini tusiwe wakarimu wa kupitiliza. Tukifanya ukarimu wa kupitiliza, maana yake ndio hiyo, lakini baadaye hawa wataingia katika shughuli ambazo kwa kawaida Watanzania huwa hawazifanyi. Kama mnavyoona sasa hivi wenzetu katika nchi jirani wamevamiwa katika shughuli za ugaidi. Sasa sisi tukiendelea kuwakumbatia watu hawa na sisi tunaweza tukapata majanga kama majanga ambayo wenzetu wa nchi jirani wanayapata. Nimalizie kwa kusema kwamba tuna adhabu mbalimbali ambazo zinatolewa kwa ajili ya watu ambao wanajihusisha na kuwasaidia kuwasafirisha na kuwahifadhi wahamiaji haramu. Adhabu mojawapo kwa chombo ambacho kitakutwa kinasafirisha wahamiaji haramu, adhabu yake hicho chombo ni kutaifishwa. Lakini huyo mtu ambaye anasaidia kusafirisha wahamiaji haramu, hukumu yake ni jela miaka 20. Kwa hiyo nawatahadharisha wananchi wote wasithubutu hata kidogo kuendelea kuwasaidia watu hawa, kwa vile kuna adhabu kubwa na kali sana ambayo itawahusu katika kushiriki katika jambo hili.
Polisi mkoani Mbeya tunawashikilia jumla ya Waethiopia 15 ambao tumewakamata jana usiku majira ya saa 7 kwenda saa 8 usiku. Tukio hilo lilitokea kwenye mlima Igawilo wakati askari wakiwa doria kwenye ile beria pale. Ilipita gari lori hilo Scania namba T 645 ADP Scania. Ili gari kwa kumbukumbu tulizozipata linamilikiwa na mtu anaitwa Salum Mbaruku wa Mbeya, sanduku la posta 58 Kiwira. Ndio inaonekana ndio mmiliki wa hilo gari. Lakini operator kwenye lile gari ni Bwana Adam Yusuf au Safari wa Mpanda. Wakati askari wanasimamisha hilo lori Scania kubwa hilo, ndani yake kwa juu liko wazi. Kwa hiyo kwa mtu wa kawaida hawezi kugundua kuna nini ndani yake. Kuna turubali limekaa mle ndani. Askari kutokana na ueledi walionao wakaamua kufunua lile turubali. Baada ya kufunua turubali, vijana wote unaowaona wa 15 walikuwa wamelala chini. Kwa hiyo sasa ni njia nyingine ya kuweza kuwaficha wale wasafirishaji wa hao watu. Wanatumia magari ambayo yako wazi huko juu. Tulizoea kuona gari limefunikwa container au kule chini kwenye chassis. Sasa wamebadilisha. Kwa hiyo wote mnaoona 15 hapo walikuwa wamejifunikwa na lile turubali kwa juu. Tulipowahoji na kuwauliza wakasema kwamba wametokea huko walikokuwa wanatokea, lakini uelekeo wao ni kupitia hapa Mbeya kuelekea kusini mwa Tanzania. Niwaambie Watanzania, wana Mbeya na watu wengine wote, nilishasema kwa Mbeya mjini na kwa mji wa Mbeya na mkoa wa Mbeya, wahamiaji haramu wala magendo hayawezi kupita hapa. Waandike kabisa watu wenye kufanya shughuli hizo wakafanya shughuli nyingine. Tutaendelea kuwakamata na mmeona tukienda kwenye hilo. Lakini sambamba na hilo, kwa kushirikiana na idara ya uhamiaji, nafikiri taarifa mtakuwa mmezipata. Wako watu wengine zaidi ya 40 ambao wamekamatwa kwenye operation ya pamoja ambayo ilikuwa inasimamiwa na kiongozi huyo wa uhamiaji, lakini kwa kushirikiana nao pamoja. Kwa hiyo tukawa na jumla ya watu 55 raia wa kigeni mbalimbali ambao wamekamatwa kwenye mkoa huu. Nitoe rai na niombe mwananchi yote mwenye taarifa ya wapi wanapita hao watu, wamejificha kwenye gari ya namna gani, waendelee kutupa taarifa, na jeshi lao polisi sikivu hatutawafumbia macho, tutaendelea kuwakamata.
Jina langu ni Maisara. Mimi ni Mtanzania halisi. Mama yangu uniambia nikitumia vitu halisi na vya asili taishi miaka nyingi ni furaha. Si kingine bali ni maziwa ya Asas. Kunipa shibe nikiwa na njaa na kunipa faraja nikiwa na kiu. Kikubwa zaidi, huimarisha afya yangu.